Mimi nikiwa kijana mdogo tulikuwa tunasoma katika geography pale primary ya kwamba mji wa Thika is an industrial town, kwa sababu hapa ndio manufacturing ilikuwa inafanyika, si ndio? Lakini kwa sababu ya sera za Kasongo wamewekea hawa industrialists ushuru mzito mpaka kampuni nyingi hapa zinafungwa, vijana wetu wanapoteza ajira, si ndio? Kule ingine ukiangalia nchi zingine, hata bei ya stima ukienda paka Egypt ama uende pale Tanzania, unakuta ushuru ambaye imewekwa pale na bei ya stima ni kidogo kushinda hapa Kenya. Mtu anaamua anahamisha mradi yake anapeleka kule Tanzania. Inafanya kwamba sisi vijana wetu ndio wanapoteza kazi kwa sababu ya sera za Kasongo. Huyo huyo Kasongo ndio mwenye kuwekea hawa watu ushuru, si kama housing levy, ameweka ingine inaitwa SHA na mambo mengine. Inakuwa vigumu wale ambao wanapeana ajira kuandika vijana wetu. Sisi tunataka kusema hivi, wakati ambapo tutachukua uongozi wa taifa hii chini ya miezi 14, kitu ya kwanza ni kukata budget ya State House. Inawezekanaje wewe unabadilisha mabati ya State House kila wiki kwa sababu uko na pesa ya wananchi? Wewe mara ya mwisho ulibadilisha mabati ya nyumba yako ni siku gani? Alafu wanatuambia hawawezi kutoa ushuru. Hawa ambao wako hapa wamesoma, wamehitimu na wanajua we can cut public spending na tuweze kuleta afueni kwa watu wetu. Jambo la mwisho, sisi wanalinda mwananchi hatutakuwa wale ambao wanatumika kufungulia hiyo paka ambayo mumeiweka kwa kona, dirisha iruke nje. Munanielewa? Munanielewa? Tumesema wanalinda mwananchi, hatufungulii Ruto dirisha aruke nje atoroke, kwa sababu watu tayari wamemweka kwa kona, si ndio? Na ndio maana tumesema Mheshimiwa Kang'ata, tutazungumza na viongozi wote katika upinzani ambao wanaamini one term, tuhakikishe kwamba, kwa sababu hawa ndugu zetu kina Riggy G wakienda peke yao, mimi najua watashinda Ruto, lakini watamshinda saa 8. Sisi wanalinda mwananchi tukienda peke yetu tutashinda Ruto, lakini tutamshinda saa 8. Lakini wananchi wanatuambia hii kitu wanataka tumalize saa 12 asubuhi. Thika oye! Thika oye! Wangapi wanasema tumalize saa 12 asubuhi? Saa 12 asubuhi.